Kwa majina mimi naitwa Johra Mohamed, natokea shirika la Twaweza. Sasa kwenye shirika letu tunahifadhi mila na tamaduni za Kibajuni. Sasa ningependa kukusikiliza wewe mamangu, bibi yangu, Ehe, bibi yangu sa unieleze jina lako, unatokea wapi, alafu unieleze historia yako tuweze kusikia zile mila za zamani na sasa hivi.
Bibi yangu.
Je, zimebadilika? Na kama zimebadilika zimekuwa vipi? Tungependa kusikia. Sasa unieleze jina lako, labda wazee wako, umetokea wapi? Yeah.
Jina langu Mwahija Bunu. Babangu akiitwa Bunu alikuwa mwanachuoni mkubwa kusomesha dini. Bunu nje na babu yangu, kisha baba kafariki kakaiwa na babu yangu Osman Famau alikuwa mwanachuoni mkubwa. Na mamangu Fatima Sumani, tukatwa mayatima tukalewa na yani na wajomba zetu. Na yule babu yangu alifariki, nyanyangu akafariki, nikaketi na babu yangu. Tukaketi pale siku za kuketi na handati yetu mwechu wa daia, kisha tukabikwa na Somali. Tukabikwa na Somali tukaja Ndau. Nasikia pale sisi tukaketi ndo tulielewa hicho steri yetu, lakini aliko kwetu kuzuri.
Wapi huko tena?
Mimi ndugu, tukisamaki, tukipacha, tukilima mashamba, wale wetu wakilima mashamba, alikuwa hatuna shida yoyote. Samaki bure, bacha wakilima mashamba, tukilima mashamba, yani kwetu kuzuri, rutuba kweli kweli, mashamba. Lakini Mungu akatuletea hiyo hasada, tukatolewa miji, tukaya zetu huku Amu. Wengine majomba zangu wakaenda Kilifi, wakajenga Kilifi, wengine wakaenda Mombasa, tukadhulumika kwa hivyo tena tukaweko kama ndege kula nchu, tukabikwa na ulimwengu, basi kula nchu kwa hiyo. Mwanangu, tukaketi hapa, tukaketi hapa, tukaovola wadogo sisi, tukaenda zetu, mimi kenda Watamu, kenda na maingu, tusisikilanye wasiwasi maisha yale siku tukaya zetu. Sasa nilipokuwa zangu hapa, nalikuwa tuna halati yetu ndio keti naye hapa.
Athari gani ambazo zilikuwa ziko mpaka mkakimbia? Mulifanywa nini yani?
Vachu walikuya wakachudangua kwa mabunduki, wakapiga, wengine walikufa. Sasa sisi tuna babu wetu akiitwa Fumo Mborausi akaicha bochi. Siku chachu lakini tukaketi baharini na huku ng'ambo, tukavuswa ng'ambo. Na mjombangu aitwa Omar Asumani uchile kiapo cha Rubu. Msomali akawatukua ile mizigo akawapa akawapeka mpaka Kiunga watukulie mizigo, naye hakurudi tena. Akakwenda zake Kilifi mpaka sasa amekuwa mzee tena kwa zake Mamburui kwa ndugu yake wa kike. Baadaye wengine walipata dharubu zaidi hakurudi tena. Na sisi hatukurudi, tulirudi hapa karibu karibuni. Kisha na mimi kaya zangu msenda kichwa likula kitapo siku chachu chukuma nini mfano na kuna nchi alirudi kwa kandu moya kwambia ndongo masanduku nguo zote sisi tulizitupa kandu na mimi nilipanda kandu na mimi mwavule ndimanda isha kucha matiti haki ya Mungu kwa kandu mwa mwamini Mola wako mimi wauguso kandu hata leso liko kuchandishwa sura tulifanya sasa ndio babu wetu akaicha bochi Fumo Mborausi Mungu arahamu Warubu akampeka Rubu, Tangavanda akampeka Tangavanda, Waamu akampeka Ndau kwa sababu ndio babu yangu alikuwa analikele na hofu Fumo Mborausi Mborajo aliketi Ndau. Tulikula kichapo mwanangu, sisi najua kwa ndorongo lakini cha hiya isi rwetu tulaba sana na tukupata sada wote watu walikuwa wakipata sadaka, sisi hatukupata sada mpaka kwa ndau. Sasa tukatoka ile miji tukahora mitisia.
Oh, so ilikuwa miji ni tisa.
Miji tisia kutoka Bajuni. Umesikia Bajuni wote wakagura, wote wakagura, wote wakagura. Wengine wakaenda Shanga, wengine wakaenda Ndau, wengine wakaenda Mombasa, wengine wakaenda Kilifi. Mjombangu aliketi Kilifi. Wajomba wangu wachache wakaenda wakajenga Kilifi mpaka wengine wamekufa, mmoja ndio baki yule wa mwisho.
Labda unakumbuka wewe hayo miji ya miji gani yaitwa nini na nini huko?
Mji wa kwanza ni Kiunga, Ishakani, Rubu, Matironi, Sendeni, Mbundeni. Mimi nifahamu mimi wote watu wote aligura. Alipogura wengine tukaenda tukawekwa kiwani siku chache bila chakula isikufa na konda. Sasa kuna babu wetu wa Ndau cha Fumo Mborausi akatochea bochi akawavusa watu. Sisi tukaenda Ndau.
Wangine wakenda Amu, wangine wakenda Shanga, tukaketi mwichuni vile kana ndovu mwichuni, tukaketi mwichuni. Sasa ndipo kuna mwaka pacha safari, wakasafiri, wakasafiri. Umesikia mwanangu, twalipacha shida. Kisha mimi katika kwa mfano wangu sisi hatukupata msaada wote. Watu wangine wenyewe wale wajuao wakipata miguru nini, sisi tukasafiri tukaenda zetu. Tukaketi ile Rubu twaipenda sisi wenyewe, tukaketi tukaenda zetu, tukaenda tukaolewa, tukazaa, tukaisha. Ile Rubu twaipenda sisi. Sasa tukarudi mara nyingine tukawa mveni kwenda kujenga. Ukusikia sa mara nyingine kama lisikia Rubu wachu wamerudi. Mimi na kina Mwanakombo na kina Nyanze tukarudi ile Rubu tukajenga. Tukajenga tena haikawa sampuli sampuli sangine. Tukasua tena.
Oh, muliwahi kurudi?
Lakini kwa itara siku tena tukajenga, mimi kajenga nyumba yangu, kalima na shamba yangu. Kisha ikaya mivurugo, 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 tukakimbia.
Labda bibi, unieleze ulipokuwa Rubu, utotoni mwako ama usichana wako, ulikuwa unafanya nini au maisha yalikuwa vipi?
Maisha twaliko tukilima, tukipacha buru tele.
Wewe ulikuwa ukilima pia?
Mimi naliko siwezi kulima, lakini mimi mwenyewe naona wale watu wangu ikilimwa, maema tukifuvika, tukipacha masamaki, alikuwa chuna ndaa. Hachuna shara mweri, lakini ndaa alikuwa hakuna. Kisha kulima, chakula wenyewe tukipacha, na maisha mazuri yaendelea.
Sasa wewe binafsi ulipokuwa Rubu ulikuwa ukifanya kazi gani?
Kazi yetu ilikuwa tukisuka vishapacho, tukaenda tukidhanya, tukisuka vivigo. Na njombangu, alikuwa na njombangu Chomaro Sumani akilima, akitupa chakula, mashamba. Aliko buru, mafucha, kila kitu. Mafucha yale ya mazima, yale husagwa kisha kafanya mafucha ucho. Aliko Bajuni lima buru, bishee, mafucha.
Hebu tueleze hayo mafuta ya uto yalikuwa yakitengenezwa vipi?
Huya nakumbuka huyale mafucha, kisha kamea, kisha kafanya kama vitupa hiya, kisha ukapiga ukaponda, kisha kapepecha. Huyala ule ufucha ule wa nini hiyo uzanywao?
Ufuta.
Ni ule.
Ufuta, uto unatoka kwenye ufuta? Kumbe.
Sasa kutoka kwenye ufuta, haya mafuta ucho kutoka kule. Haya mafuta ucho, kuna nazi, kuna na ua. Hii ni nazi, yale ya nazi kuna na leo kutoka kwa. Aliko chuna neema kwechu, alikuwa chuna ndaa. Afadhali hapa pata shida. Lakini ya aliko kuna neema mwanangu.
Mashallah.
Isi mpaka yo tunasikitika, tukikumbushwa kama ndo tukumbusa maingi.
Ehe, nataka unieleze sasa. Ulipokuja huku, maisha yalikuwaje ya huku ulipoondoka Rubu?
Maisha huku no wenewe chaliko kula nchu akifanya kazi yake mwenye, mimi nayo kisubanya kusuka makucha, suka makucha. Baburi wechu fanya kazi wenyewe za makoko kichwa cha senti. Waume wakifanya kazi, chakula chukukosa, maisha hapa tukavona mazuri kuliko yale tuchesa. Wale wechu.
Ulikuwa unafanya nini wewe?
Nalipokuweko kule wachu wakilima na hapa mu mwenyewe naliko kifanya ndicho kidhanya mahamri, viazi.
Wewe ulikuwa ukifanya biashara?
Biashara Kupa chakula na wanangu kudhanya.
kupika.
Nipate maisha yangu na mwanangu, kisha naliko na mguda akifanya kazi, akiniachia chakula. Sasa mimi nami kabwana kusomesha ule mwanangu, kabwana. Mwanangu na mwanangu kicho kimwana na.
Wabajuni kwa sasa hivi sisi watoto wa Kibajuni hatujui ama hatulijui ambalo lilikuwa likifanyika hapo zamani, ambalo lilikuwa ni mila ya Kibajuni. Jambo gani limeachwa kabisa kabisa ya Kibajuni?
Jambo limeachwa, kitu cha kwanza chaliko tukipendana. Kitu cha pili wenyewe tukipanana. Umesikia? Wachu wakana watoto wakipigana, tukiwakemea wote wawili. Nyinyi hawa ni ndugu. Na hata kama si ndugu, jirani, hamuna ruhusa kuchecha. Sasa watoto wakienda kipeka mashitaki, mama kutoka na kikuni. Sasa ule undugu mara nyingi umekatika kwa hivyo, kwa wale wa hapa. Maanake wana wa hapa wa .com wengine wana raibu, kule alikuwa hakuna raibu. Isi watoto tukiwalea, kisha kubaligi alikuwa hatoki nyumbani. Kule kwetu nyumbani hatoki mpaka pache bwana, uolewe. Lakini kwa nyumba takuchumikia mimi hata kama kizere, lakini hutoki kule, mila kule. Sasa ya hapa na kule mbalimbali, hapa mtu utakuwa unaonda nyonda, wewe huko barabarani. Ile mila ile ndo kati isiyo mtu anaambia huamba wajinga, na si wajinga, watoto wetu ndiko wakidiriki hapa, wengi wadiriki. Tukipika chakula, wewe huchambui mwana huu wangu wala si wangu. Wewe una wana tele, utaona mimi na wana tele. Sasa ncho chakula kafunga nango.
Sasa nataka unieleze zamani, labda ndoa zilikuwa vipi, mtu anafanyaje mpaka anaolewa, yani Uchumba mpaka harusi inakuwaje hapo zamani?
Zamani alikuwa bwana kwa mamako na babako akataka bibi. Kisha kutaka bibi akakupa pesa zako akaza ule bibi. Kisha ikichezwa ngoma, ikipigwa sondo mpaka asubuhi. Wanawake walikuwa wakipiga ngoma, wewe hunyoza, sisi tukipiga kusi, na mwenye senti akimwacha yule bwana harusi, kama ni alifu, mwenye 500, mwenye 10, mwenye 20, mpaka ule bwana harusi lazima atiliwe senti kwenye kunyoza. Ngoma ikapigwa lile migoma mpaka asubuhi, kisha kwa bwanako ukenda zako. Aliko ni harusi, aliko kuna furaha, tukipendana. Na zamani aliko hujui huu si ndu wangu, si ndu wangu, tukipanana afadhali hapa chipana. Tuko tuna imani kweli kweli, tukinyoza yona wazee wetu washikeni. Utakuwa nchundu kwa mbali kwa bibi, lakini mshikeni kwa machanga, kwa kufa. Hapa wa nchundu mwana wa mama kwa pili, hata pengine sasa sikuchambue, hapa tuharibisie. Lakini huko liko maisha mazuri mwanangu, sikwambii, Mwenyezi Mungu alitujalia akatupa maisha mazuri. Tukifanya harusi, tukialika kutoka Rubu mpaka Mbondeni. Ile miji tisa yote mpaka tukaalika harusi. Ikapikwa makaramu, magombe na nini, ajaliwa kuya huya, sokajaliwa aliko tushikene, chapendana. Unasikia? Tukafanya harusi, tukaoa.
Miji yote tisa? Okay.
Sasa saa zingine kule kuna ndugu, kule kuna ndugu, aliko basi hakuna kando, tukishikana, yani family.
Okay.
Sasa tukialika kitu kimwa, ni machanga walikobakia. Ala, nchwapa chitabu, wachu watakuchumikia, tutapika chakula, wale wageni watakula mpaka wende zao. Umesikia, alikuwa hakuna shida, alikuwa hakuna. Mwenyezi Mungu hakutupa shida. Harusi aliko kitezwa ngoma ya wanawake nyumbani siku ya kwanza, na siku ya pili, na siku ya chachu ikabikwa ngoma wanawake na wanaume mpaka asubuhi. Aliko yani harusi siku saba tezwa harusi. Aliko kuna ngoma ile ya wanawake, aliko kuna ngoma kirumbidhi, aliko kuna goma. Ilo goma hata siku ngine utezeshwa hapa. Aliko kuna ngoma kirumbidhi, huichwa kirumbidhi na lake. Aliko kuna na goma likitezwa. Kisha kwa mume wako mwenye kwenda safari, kama makuketi hapo na wacha wasumbuki na chakula kitapikwa, mbuzi atatindwa na chakula kitakula, alikuwa hakuna shida.
Nataka unieleze kuna vyakula gani vya zamani ambavyo vilikuwa vya Kibajuni vikipikwa, labda sasa hivi havipikwi tena?
Zamani chaliko chikipika mahamri, chikipika nkache wa mufa, ndio chaliko chikipika nkache wa jojo. Wa hapa huitwa nkache wa jojo, lakini sisi tukiita nkache wa jura, ule wa kunyikia ule. Ule mufa utavika vunga, kisha kuvika vunga utausaga kwa jiwe. Kisha kusaga kwa jiwe utachia na kichunguu. Kisha kuchia kichunguu sasa utaufanya hiyo, utachia junguni, utafinikiza. Kisha kufinikiza, ndio sasa ni nkache wa mufa udhanya. Kisha tukifanya nkache wa jura, tukichia nazi na iliki na sukari, tukiinyikia kama nkache wa mayai vile. Sasa nao pia Sasa udhanya ukapata maisha yako.
Makaa juu na chini. Bado yatengezwa mpaka sasa?
Mpaka sasa uchengezwa nkache wa jura. Ba hapa na nkache wa jura, sisi huicha nkache wa kunyikia. Yani hunyikia kama ule nkache wa sinia, sinia wajua wewe, mbwana wa sasa ni. Kisha ukacha zipande ukazanya, kipande shilingi 10, kipande shilingi 10. Na ule uliko ni unga wa mashini, ukinyikia, kisha kuchia iliki, ukachia na nazi na sukari. Mtamu. Kuna nkache wa jojo, kuna huyo vichumbu, kuna na vichumbua, kuna na vichumbua husaga ntee, ukafanya vichumbua. Nkache wa nazi. Umesikia? Ndio huyo tulikuwa tukifanya.